Na wauzaji wa sungura. Fursa nyingine kama Mtanzania ameamua kuifungua kuhakikisha kwamba Tanzania wenzake wanapata nafasi ya kujikwamua kiuchumi. Diamond Platnumz juzi alizungumza, Watanzania tuache kulalamika, tufanye kazi. MKURUGENZI wa Saore Company Limited sasa yeye ameamua kuwafungulia fursa Watanzania kuanzia wale aliye chini. Tuko naye hapa, ni namna gani ambayo anaweza kupata fursa, tuko naye hapa. Lakini pia masiku kadhaa nyuma alifanya kazi na bondia Karim Mandonga, tulimshuhudia Dullah Mbabe, tulimshuhudia na mashabiki wa Simba na Yanga. Tuko naye hapa, atatueleza mipango yao ikoje. Tukiwa amezaliwa Isika, je, kula nyama ya sungura kaka?
Bwana we.
Subiri leo utakupewa sungura.
Kwa kweli.
Mkurugenzi, kwema?
Ah, kwema ndugu yangu, habari za kwenu?
Salama, pole ulipo.
Salama, karibu sana. Ndio.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Bwana, Watanzania wengi tumezoea ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe na vitu vingine, lakini umekuja kwenye sungura. Tueleze fursa hiyo ulionaje kwanza?
Kitu cha kwanza ambacho anatakiwa ukijue, kabla ya hapo uliongea swala la Diamond Platnumz, mimi namsupport sana yule kijana na unaweza ukaangalia historia yake.
Ndio. Ndio.
Yaani Watanzania tumewekeza sana kwenye elimu, lakini umeona yule hana elimu ya kiivo, lakini anaweza kwenda mbele. Sasa tatizo la vijana wengi wa siku hizi ni kwenda mitandaoni kutukana. Unaona mtu anamtukana rais, wewe ujasiri wa kumtukana rais unautoa wapi? Kwa hiyo nafikiri vijana sasa tuamke, tutumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya kufanya biashara, tutumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuwakomboa wenzetu ambao unaona wako katika hali ya chini. Kwa mfano swali lako kwamba tulipata wapi, mimi nimesoma. Mimi kidogo ni tofauti na Diamond Platnumz. Mimi nimesoma na ni specialist wa sungura na tumefanya tafiti mbalimbali, na ukiangalia dunia nzima China inaongoza kwa uzalishaji wa nyama ya sungura, na unaweza ukaangalia maendeleo ya China. Kwa hiyo uzalishaji wa nyama ya sungura unachangia pato la China kwa asilimia 4.5. Umeona? Kwa hiyo sasa ni namna gani nchi China sasa hivi mpaka Marekani inaanza kumwogopa China kutokana na ufugaji wa sungura. Lakini ukiangalia duniani mlaji mkubwa wa nyama ya sungura ni Muitaliano na Mfrenchi. Hawa ndo hizi ndo nchi zinazokula nyama ya sungura zaidi duniani. Sasa hii fursa mimi nilipata kwanza nikiwa masomoni chuo kikuu cha Sokoine, ambapo sasa tulikutana na profesa ambaye yeye alikuwa na export nyama ya sungura kutoka China. Kwa wakati tunasoma sisi pia tuliona ni kitu cha ajabu, kwa sababu sungura tuliwafuga tukiwa wadogo. Sungura tulikuwa ni mnyama ambao sisi kipindi hicho tunauza kilo moja shilingi, tunakuwa tunauza sungura mzima shilingi 500. Lakini ifikia hatua nakuta sungura anauzwa kilo moja mpaka 70,000. Nikasema hii ni fursa. Kwa hiyo of course wakati naanza niliona kama ni utani. Niliamua kufanya kwa vitendo kupitia yule profesa, lakini mwisho wa siku tukaanza kusimama kama sisi. Sisi Saore tumesajili kampuni yetu rasmi toka mwaka 2019. Kwa toka 2019 hadi leo ni watu wengi wameweza kutimiza ndoto zao. Wa kununua gari amenunua, wa kujenga nyumba amejenga nyumba. Sasa wakati tunaanza yalikuwepo maneno, kwa sababu makampuni ya sungura Saore sio ya kwanza. Kuna kampuni mbalimbali za sungura zilishapita. Lakini ufugaji wa sungura ni tofauti na mtu anavyofanya biashara ya nyanya au biashara ya kuuza sukari na unga. Hii ni biashara ambayo inatakiwa ifanyike professional. Ni biashara ambayo kuna taratibu inabidi uweze uzifanye. Kwa mfano kupeleka nyama kwenye kuuza nyama soko la Ulaya, lazima kuna condition unabidi uzifate. Kuanzia kwenye uzalishaji, kuanzia kwenye kufuga yule sungura, kumlisha, kumtunza, kuchinja mpaka kupaki. Lazima uzifate zile taratibu. Ukizifata vizuri soko liko wazi. Kwa hiyo sisi sasa tunawasaidia Watanzania namna gani wanaweza kunufaika kupitia ufugaji wa sungura. Kwa hiyo tunatoa elimu, tunajenga mabanda, lakini pia tunawapa nguvu sokoni. Kwa nini tunawapa nguvu sokoni? Ni kwamba tunatoa mkataba. Tunatoa mkataba na sisi tunatafuta mikataba kwa wale watu ambao wanapata bidhaa kutoka kwetu. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa ajili ya kutoa nafasi ya dalali hapa katikati. Ukifanya utafiti wako utakuta kwamba dalali yeye anakuwa na uwezo mkubwa kuliko mkulima. Fanya utafiti kwenye wale watu wanaofanya dalali wa madrali wa ng'ombe, nenda kwenye madrali au kuku wanaouza kuku mnadani, utakuta wana maisha mazuri, wana majumba ya kifahari, wana magari ya kifahari, lakini mkulima yeye maisha yake ni yale yale ya siku zote. Sasa kwa nini tumruhusu mkulima anyonywe na watu wengine ambao wajihusisha na shughuli hizo? Kwa hiyo Saore ndio ikaja na suluhisho hilo. Kwa hiyo tuna huu ufugaji wa sungura, ukiachana kwenye fursa ya kipato, lakini kuna fursa ya kiafya. Sababu ufugaji wa sungura nyama yake ina madini ya zinc, ina madini ya iron, ina omega 3 ambayo hivi vyote vinaongeza kasi ya ubongo kufanya kazi. Kwa kama watoto wetu wakiweza kutumia nyama ya sungura, basi kwa miaka ijayo Sisi Tanzania sasa tutakuwa tunaweza kuwa na viwanda vyetu kutokana na kizazi chetu tulichokitengeneza kwa miaka 20 ijayo. Lakini ukiachana na mpango wa muda mrefu, mpango wa muda mfupi, hii nyama ya sungura inasaidia, inapunguza ugumba kwa kina mama, lakini inaongeza speed kwa kina, nafikiri unanielewa, speed kwa kina baba, kwamba mtu kama alikuwa akimbie hapa aishie Chalinze, basi ukimpa nyama ya sungura utaenda mbio mpaka Bukoba.
Ndiyo.
Na kwenda Bukoba, unajua ukitoka hapa saa 1 asubuhi Bukoba unafika, yani tuseme sio saa 9 usiku, unafika kesho asubuhi, ni masaa 24.
Saa 9 usiku.
Kwa kila nyama ya sungura unaweza kabisa kukimbia masaa 24 bila kupumzika. Kwa hiyo hata kituo hamna kusimama. Yaani ukifika kituo unashushwa, unaendelea na safari. Kwa hiyo hiyo ni faida za kutumia nyama ya sungura.
Lakini hapo mkurugenzi, watu labda mtu anaweza kujiuliza tunapata wapi mabucha ya nyama ya sungura?
Kwa sasa hivi Tanzania mabucha yanapatikana kwenye ofisi zetu. Tuna bucha Kilimanjaro, lakini pia tunafanya free delivery. Kwa hiyo mtu yeye popote alipo, uwe ndani uwe nje ya Tanzania, sisi tunafanya free delivery ya nyama ya sungura. Lakini soon kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna mpango wa kufungua Saore Barbecue ambapo kila mtu atapata product zote zinatokana na nyama ya sungura. Kuna hot dog ambayo inatokana na nyama ya sungura, kuna pizza, kuna burger hizi ambazo zinatengenezwa na nyama ya sungura. Kwa hiyo tutazindua hiyo na tutawaalika ili muweze kuwatangazia Watanzania location ambao wanaweza kuja kupata na kufurahia nyama ya sungura.
Sawa, hiyo ni fursa kwa Watanzania. Juzi kulikuwa na mkutano wa Young Africans. Rais wa Yanga Engineer Hersi akatangaza hadharani Mzize ndo mchezaji anayelipwa zaidi hela nyingi kuliko mchezaji yoyote, na yule ni Mtanzania. Na sasa hivi tunasikia wachezaji wa Kitanzania wanalipwa hela nyingi, milioni 40, milioni 50, lakini baadaye tunawaona hawawekezi sehemu nyingine, labda wengine anakimbia kuwekeza kwenye maduka na vitu vingine kadhalika. Kwako neno lako nini kwa Watanzania hususan wachezaji mpira ambao sasa hivi wako kwenye wakati wa kupata hela nyingi sana?
Nafikiri itakuwa ni fursa kwao. Kuna wachezaji wa mpira, kuna wanangumi. Ukiachana na wao kwamba na washauri watumie nyama ya sungura ili wazidi kuwa mastaa zaidi katika uchezaji, kwa sababu inaongeza pumzi nyama ya sungura. Fursa nyingine ni kwamba uchezaji wa mpira, kwa mfano kuna mtu mmoja nilikuwa nampenda sana nikiwa mdogo, alikuwa anaitwa Eli Lunyamila. Lunyamila alikuwa ni goalkeeper mzuri sana. Na mimi kipindi hicho ndo nilikuwa shabiki mzuri wa mpira. Lakini sasa hivi amekuwa ni mzee. Kwa hiyo sasa hata huyu Mzize leo ni kijana, kesho atakuwa mzee. Sasa atafanya nini katika uzee wake? Kwa sababu unajua hela hata kama tunakupa milioni 200 kwa siku, kama hujaiwekeza hiyo hela inaisha. Kwa hiyo sasa hawa wachezaji wa mpira wakati huu bado wana nguvu, sio wachezaji wa mpira, hata wakina Diamond Platnumz nao pia waje wawekeze kwetu, kwa sababu kuna muda mziki unapungua, unapoteza mvuto. Sasa kabla hawajapoteza mvuto, waje wawekeze kwetu ili wawe na stable income ambayo itakuwa ina flow muda wote, ili wakati wamekuwa wazee, tulishawaona watu waimbaji wa mziki wengi tulishawaona wamekuja na wameondoka. Kwa hiyo sasa na wao waje wawekeze, wachezaji wa mpira, wapiganaji wa ngumi, hawa vijana Yanga Stars waje wawekeze kwenye ufugaji wetu wa sungura. Sisi tutawatunzia sungura na tutawapa uhakika wa kupata kipato ambacho ni endelevu kwa muda mrefu. Wakati wakiwa wazee, basi watakuwa wanafurahia mapato kutokana na ufugaji wa sungura waliofanya uwekezaji sasa. Kwa hiyo ni wito wangu, ulipo njoo, njoo, tuko hapa Lumumba jirani, njoo uwekeze kwetu. Na watu kama hao tunakaribisha waje wawekeze, ili wakati wamekuwa wazee basi wataendelea kufurahia mapato walioyatafuta kipindi wakiwa vijana.